Tu mdogo. Maybe mmeenda somewhere kuna party, sawa.
Ehe. Mambo ya Puff Daddy hayo.
Mmeenda sehemu kuna party.
Ehe.
Sasa katika ile party labda upo alone, sawa. Then kuna totos nyingi, bebe za kutosha.
Bebe za kutosha.
Alafu boys labda ndo mpo hivyo, labda watu watatu wanne, sijui unaelewa.
5, 10, 5.
Everyone needs some moment with you, lakini wewe ndo hivyo uko mwenyewe upo alone.
Unajitahidi sana kuzuia.
Yaani utakaza, utajizuia, utajizuia, lakini utaleta tu ukaribu. Unaweza kukaa na bebes mbili, lakini at the end of the time unatakiwa ukalale.
Eh.
You'll go alone to the bed.
Unalalaje sasa eh?
Utaenda peke yako kulala kwa bed, na kuna bebes kama 20 zimebaki ndani.
Eh.
So kuna mazingira ambayo huwezi kuchomoa.
Eh?
Huwezi kuchomoa bro.
Huwezi kuchomoa kabisa.
Kwa mtoto wa kiume lijali kabisa. Kuna mazingira huwezi kuchomoa, ila tu kitu ambacho kinafanyika pale ni heshima kwamba nina mchumba. Mchumba wangu siwezi kumletea dharau. Siwezi kumuonesha mambo ambayo mimi nayafanya. Sawa. So vitu ambavyo nitavifanya huku vitaishia huku huku. Ambapo narudi huku narudi as fresh.
Sema unajua kuna kitu kimoja hujagundua. Moment ambayo inakukuta hiyo, umetoka na bebe alafu ukainyoosha vilivyo. Hizo zinasumbuaga hizo?
Sasa bebes kama hizo kuna namna tu ya kuzitoa tu zikae mbali.
Unamuignore vipi huyo?
Unamuignore, yani bebes kumuignore kama umuhitaji, like anaweza akakutumia message ukaignore. Kuna moyo waga unachoka, sawa. Mdada hata akupende vipi, kuna namna anaweza akakutumia. Mimi nina message za wadada humu, anaweza akatuma asubuhi, morning, mambo, saa nne saa nne, mambo umeamkaje? Saa tano saa tano, hello, umekula?
Unakula?
Mbona ujibu? Yaani hiyo wiki nzima mfululizo wa SMS hujawahi kumjibu hata hii. So kuna sehemu mtu kama huyo anakuja na tight. Ah, huyu mtu sipo naye tena. So lazima achoke. So mtengenezee mazingira ya kukuchoka kwamba upo na time naye, ila ukishamwelekea ukaribu, hey baby, mambo, upo laka, unajibu reply chap chap.
Kajibu poa eh.
No, po. Na mimi siwezi kumjibu, siwezi kureply message ya mtu ametuma hapo hapo ni mreply hapo hapo. Never. Kwa sababu nampatia tension kwamba namjali kiasi gani, yani yeye ni muhimu kiasi gani.
Nampa ya time.
Labda wewe mpenzi wangu au mama yangu ndio naweza kumpa hiyo time. Yaani hata wewe bro ukinitumia mimi message sasa hizi hapa lazima niiangalie, ah.
Huyu nani kwanza?
Okay. Ni Charles. Okay. Lazima nijipe time alafu ndo nakuja kukujibu message.
Isha kunitokeaga hiyo, nimekaa kama hivi, nimekaa na bebes nini hapo, afu message inaingia na pop up pale. Ta ta ta. Picha fulani. Haija kutokea.
Shai.
Ishai?
Sema sasa siwezi kumsave mimi mtu ni
Eh. No, yani namba hujaisave na yeye hajakusave, ila amekuja ngeni afu ametuma mzigo. Wadada siku hizi hawajiachia sana ujue.
Ndio maana nimekwambia.
Mizigo fulani hivi. Inangoaje?
Wadada sasa hizi wanajiachia, for real wanajiachia kweli. Ila sasa kuweka mazoea na watu ambao kweli unajua huyu mtu amenizoea kiasi gani, ana uhuru na mimi kiasi gani. That's mtu ukishampa uhuru sana, lazima ajiachie, no matter upo wapi. Unaweza kutokea umekaa upo na mtu wa maana kabisa. Kama mimi naweza nikawa nipo na mpenzi wangu labda amenitembelea, nikaweka simu hapa. So unajua simu kuna namna ikiingia notification au message, ikiingia wote mnashtuka, mnaangalia.
Nani wewe?
Kama hujaweka password lazima message ile isomeke. Sawa. Kuna mtu anaweza akajiachia tu, mambo bebe nimekumisi. Sawa. Huyo ni rafiki wa kawaida sana lakini anakuambia nimekumisi. So inaweza ikaleta sintofahamu wewe na mpenzi wako.
Kwa mfano sasa hivi anapiga nani huyo?
Sawa. Huyu ni rafiki yangu tu, ana shida.
Rafiki yake. Ana noma.
Rafiki yangu ana shida. Yeah.
Eh. Ana hivi kama hivyo labda unasolve vipi huo msala? Zimeingia message, ni rafiki yako, hamjawahi kudeti, amekutumia hayo baby, ujambo, nimekumisi, afu shemeji kaiona hiyo. Unamwambia vipi kwamba rafiki yangu?
Kaiona. Actually mimi nipo honest. Sawa. Na kama ni rafiki yangu wa kawaida sina conservation naye zozote za ajabu. Lazima tu aone. Nitampa funguo simu. Naomba nijibie huyo mtu simuelewelewi, ananichanganya changanya kichwa.
Anajibu yeye sasa.
Lazima aangalie na zile conservation kwamba kumbe ni msumbufu wa kawaida. Kwa hiyo
Unapenda chakula gani?
napenda ugali na mchicha na maziwa ya mtindi na hivyo.
Acha bana, unapenda ugali?
Napenda sana ugali bro.
Mimi nikikuangalia naona kuna baga fulani KF nani?
Hapana, hivyo vitu nilishaviacha. Nimevifanya sana kipindi tunaanza kupatapata vile vyela TikTok vinatuchanganya changanya akili. Tumepiga piga sana vibaga, KFC, sio nini nini, mapiza mapiza. Kwa sasa hizi nimeshaviachana navyo, nimefocus zaidi. Yeah.
Umesema mna umoja wenu watu wa TikTok.
Yeah.
Mna magrupu yenu.
Yes.
Mwenyekiti ni nani?
Actually sisi tunajiongoza wenyewe kwa sababu hatujajiwekea nani ni mkubwa zaidi.
Okay.
Tumeweka tu katika ule usawa kwamba sisi ni watu wazima, Tukikipost kitu, mtu atakaye kipost kitu kinazingatiwa kwa wote, tunakifanya.
Naonaga mapati yenu yale mnafanyaga.
Yale mapati waga tunajichanganya akili tu. Bwana, okay, saa hizi kumepoa sana TikTokers, kila mtu akipost kitu kitatembea, tukutane tufanye party sehemu, kwa inakuwa kwa kubwa.
Zile nyumba huwa za nani zile mnafanyaga mapati?
Nyimbo, nyumba.
Nyumba zile.
Na tunaweza tukachukua apartment au tukaangalia labda kwangu mimi na apartment nzuri ninapoishi, tunaweza tukatosha, basi tunakuja kwangu au tunaenda kwa mtu mwingine, lakini zaidi zaidi huwa tunachukua apartment, tunapiga party, house party.
Apartment.
Yeah.
Ah, mnafanyaga hivyo, mnachukua apartment.
Always tunafanya hivyo.
Ah, okay. Hivi hesabu zinapanda?
Hesabu. Bro, mimi nimesoma sana.
Eh?
Lakini katika kusoma kwangu kuna vitu unaweza ukaniuliza na nisivielewe, lakini nakwambia tu nimesoma sana. Kwa upande wa hesabu unaelewa, lakini sio kivile, kwa sababu nimebezi sana kwenye upande wa utafutaji. Elimu yangu nimeipeleka kwenye mambo ya utafutaji, sijaiweka kwa ajili ya kuitumia like
Sasa ili ujue mtu kama amesoma, unamdefine vipi? Maana sasa hivi naona kuna ushindani wa vijana wa macomedian.
Mfano
Mfano Leonardo na Ndaro wanashindana sana kwa yaani mimi nimesoma, mimi mwalimu.
Leonardo na Ndalo. Ah, bro, mtu msomi unamuelewa. Kwanza ukikutana naye the way anavyoongea unajua kabisa huyu ni msomi. Sawa. Kwa upande wa Leonardo na anavyoongea, the way anaongea, the way amewear class, unajua kabisa huyu mtu ni msomi hata atakavyoongea.
Anavyoongea tu unajua ni msomi. Kuna watu hawajasoma lakini ana hiyo accent ya kuongea and skills, yani unaweza kusema da, huyu jamaa amepiga masters PhD wapi?
Skills au anakuwa na akili za kuzaliwa.
Hao. Sasa hawa hivyo nakuchanganyaga sana kwa define kama kashasoma, ukija kujua huyu mbona hajasoma kesha la tatu.
Oh, 100% unakuwa na akili za kuzaliwa, lakini msomi anaonekana. Ukiniangalia kama nimeishia level gani kielimu.
Ningekuangalia hivi. Umeenda mpaka form 5 6 chuo. Chuo pale sema mambo yakawa mengi baadaye. Uliacha chuo eh?
Hapana, sijaacha.
Hakuacha chuo? Ulimaliza?
Nimemaliza.
Kweli?
Nimemaliza Zanzibar.
Mtihani wa mwisho ukapiga fresh kabisa.
Ah, nikapiga fresh kabisa na kila kitu kakaa poa. Sema yeah, maisha yanaenda hivyo, lakini sikifanyi kile kitu nilichokisomea.
Kuna sema hapo.
Unajua unaweza ukasoma kwa gharama sana, shule ya gharama sana, lakini at the end of the time ukadondokea upande mwingine kabisa ambao sio ule ambao ulifocus nao kielimu. So unaona kama mimi nimesoma sana, lakini elimu yangu kusoma na vitu vyote nimesomea IT, vitu nini, vitu vingi, lakini nimerudi back sifanyi hivyo. Nipo na social media tu, nafanya vitu vyangu, content creator nini huku huku, maisha yanaenda. Kwa sivifanyi, sijaenda kukifanya kile kitu. Mimi nikiajiliwa sasa hizi napoteza muda.
Ukiajiriwa?
Nikiajiliwa sasa hizi napoteza muda.
Kwamba ile full time kuanzia saa 2 mpaka saa
Yaani mtu nishaifanya hivyo, lakini niliona kabisa kweli napoteza muda. Kwa sababu unaajiliwa inabidi uamke asubuhi saa 1 asubuhi, uende kazini, ufike labda mpaka ufike kazini saa 2, utoke saa 11 au saa 10. Hayo masaa yote unaitumikia kampuni.
Kampuni.
Sawa? Kampuni inakulipa labda maybe 500,000. Sawa? Mimi hiyo 500,000 ni matumizi ya wiki moja.
Kwamba kwa siku natumia laki.
Yaani hiyo 500,000 naweza nikasema ni matumizi ya wiki moja. Alafu uende ukaajiliwe. Unajua the way unavyo gain, the way vitu vinavyozidi kuongezeka, vina expand.
Kweli.
So 500,000 ambao kampuni fulani itanilipa mimi kwa mwezi mzima, it means mwezi mzima mimi nitakuwa nimetumia almost milioni 2. So what I'm doing? Nothing. Sawa. Kwa hiyo
Kwa hiyo wewe kampuni ambayo nataka kufanya kazi na TWEVE lazima iandae kiasi ambacho tofauti.
ya bado hata hivyo sijafikiria kuajiliwa. Kwa sababu ukiajiliwa bro, mimi nawashauri hata wenzangu vijana ambao wapo, kuajiliwa ni kama vile unajitafuta kwanza mwanzoni mwanzoni.
Ukisema hivyo kuna mtu namchanganya kashasoma anasubiri ajira hapo. Alafu ukimwambia kuajiriwa ni ngumu, usiajiriwe.
Bro, mtu ambaye anaajiliwa sasa hizi anafanya kazi na ana uhakika kwamba wa maisha yake. Maybe inaweza nikamsemea mtu ambaye analipwa mshahara more than 800,000, na huo mshahara hauna NSSF, hauna ku refund mkopo wake, au hajasoma kwa mkopo. Yani hiyo 800,000 at the end of the month pap anaipata cash mkononi.
Cash.
Huyu anaweza kafanya kitu fulani. Sawa. Tofauti na huyu mwanafunzi amesoma kwa mkopo, anaajiliwa, ana huo mshahara na ana mambo mengi. Sawa.
Bima sijui nini.
Bima, sio nini, mambo mengi sana. Mimi nakwambia kitu kimoja bro. Ukiajiliwa na umesoma kwa mkopo maybe wa chuo ule, na huwezi ukajiendesha kimaisha vile ambavyo maisha yanataka yaende. Sawa. Na kupo tofauti wa mtu ambaye ameajiriwa na mtu ambaye anafanya kazi zake za kawaida. Yaani yule ambaye ana hustle every day, ana mission mission. Naita mission town.
Mission Town.
Mission town. Mission town kwa siku lazima aingize. Yaani hiyo piga ua garagaza lazima aingize. Tofauti na wewe ambaye unaajiriwa. Hauingizi lakini unahitaji kutumia pesa. Unavyoenda kazini unahitaji nauli, unahitaji kula.
Nauli.
Tofauti na huyu. Huyu akisharudi nyumbani, nimepata hiki, nihifadhi saving kiasi gani, kesho nitumie kiasi gani. Ila wewe unarudi, ulioajiriwa unapiga hesabu, nipate wapi pesa ya kutumia kesho.
Kesho.
Huja save, nipate wapi hela ya kutumia kesho. Kumbuka ile hela ambayo unaitoa kutumia kesho, inabidi mwisho wa mwezi uirudishe. Sawa. So that's different things.
Do.
Different things.
Sema ongea kitu kimoja ambacho ni kitu.
Kitu wachache wanaweza wakizingatia. Mimi ndio maana nimekuambia nishawahi ajiliwaga. Sawa. Katika kuajiliwa wanakulimit hata kutumia labda simu. Wakati nikikaa nyumbani na simu yangu na uwezo wa kuingiza zaidi ya 80,000, gusa gusa sana, yani 100,000 hapo nimeingiza hela ambayo labda sikustahili kuingiza, lakini ndo nimeingiza.
Hela ndogo.
Inaweza ikatokea nikaingiza 40,000 kwa siku kupitia simu hiyo hiyo, na nipo nyumbani hapo, sijainuka, sijatoka, sijaenda sehemu yoyote, imeingia hiyo pesa, nipo different.
Hujatoka hapo.
Sasa kama nimeingiza hiyo pesa na naenda kufanya kazi kwa siku hiyo naingiza 11,000 hapo kwenye hiyo kampuni, au 12,000 au 15,000, ni vitu viwili tofauti. Hapo nina muda wa kufanya mambo mengi. Sawa. So ni watu ambao wapo tofauti zaidi.
Ah, noma. Kwa hiyo kijana mwenzangu, unasikia hapo ushauri kutoka kwa Tweve. Nimelia sana. Watu wasajili, watu wapambane, tuachane mambo ya kusubiria ajira, si ndio?
Ajira, ukisubiria ajira unakuwa kama ni udumavu fulani.
Inakudumaza.
Inakudumaza ajira, na ukija kupata ajira utajuta. Kwa sababu sometimes walioajiriwa wanafikiria hivi, wanakimbizwa na kitu ambacho yani kinawakimbiza. Ni kama vile unajikimbiza hatua zako unazikanyaga mwenyewe. Kila ukikimbia unajikamata. Kila ukikimbia unakifukuza kivuli chako. So mwisho wa mwezi unapata hela ile cash. Ukisema ufanye vitu vya msingi, amna amna utatenga hela kama umepanga, labda utatenga hela ya kodi, hela iliyobaki unaona haipo tena. Kwa unaanza mwezi upya.
No.
Unaona? So ni watu ambao
Okay. Tuachane nao. Hivi unamtafsiri vipi yule kijana ambaye nakuona hapo amevaa bracelet lakini ni ya Tanzania?
yeah,
Unakutana na kijana kavaa ya Kenya au ya Uganda na ni mbongo huyo.
ni mbongo.
Hivi unamchukuliaje huyo mtu?
Nachukulia kama love au appreciated.
Kwamba ni Mtanzania unaipenda Kenya?
Yeah, au kupenda kala. Unajua mtu anachokipenda tofauti. Unaona umevaa bracelet hiyo ni nene nene na ni ya plastic. Mimi nimevaa ya chuma, ni mapenzi yangu, si ndio? So na yeye nahisi ni mapenzi yake kuvaa bracelet labda ya Kongo kwa sababu amependa ile kala, akikaa kwenye mkono wake atang'aa kiasi gani.
Hii ni saa gani?
Hii ni saa ya, hii ni lau.
Lau.
Laudo.
Hii ni full gold au?
Full gold.
Hii si Rado hii?
Lado ya. Full gold.
Jubilee kabisa, Jubilee sijui. Na hizo pete vipi?
Fashion pete, hizi pete zote ni fashion.
Ah, sio zile za kumaanisha vitu fulani. Maana wanasemaga kila pete ina maana yake bwana.
Na hapana, hizi ni fashion tu.
Watu wa masharifu nani sijui.
Hizi ni fashion. Yes.
Tumepiga story nyingi sana mwanangu Tweve na nimeenjoy, kuna kitu umeniongezea.
I appreciate. I appreciate sana.
Okay, kuna yule kijana ambaye anaonaga tu nyinyi mnavyofanya hizo challenge TikTok na nini, anatamani pia siku moja naye aje afanye kama mnavyofanya nyinyi na aingize hela kama ambavyo mnaingiza nyinyi. Before hatujaanza kushoot umenionyesha hapo miamala inavyoingia.
Yeah.
Inavyoingia. Anaye afanye nini hii miamala ingie kama hivyo?
Cha kuzingatia, sio kila mtu utakayeingia TikTok ni kwamba utafanya kitu kikaonekana au utalipwa.
Au utalipwa.
Yaani so ile umefungua TikTok, una TikTok sasa ndio unaanza kulipwa. Kuna vitu vingi sana pale ambavyo inabidi uvizingatie. Sawa.
Kitu kama vipi sasa?
Yaani cha kwanza inabidi uelewe nini ambacho unakifanya. Alafu kama una post kitu, yani jitathmini kwanza yourself. Mimi ni nani na post kitu gani na watu watakipokeaje na kina quality ipi.
Kwani kuna content ambazo ukizifanya zinalipa na zingine ambazo hazilipi?
Content, ukifanya content, fanya content ambayo unajua hii itapendwa na watu. Ikipendwa na watu it means unaongeza followers, watu watakuwa karibu na wewe zaidi. So umepost tu, upo sehemu unakula, yani umepost tu video, nani anapenda kuona maisha yako? So kila mtu anapenda kuona maisha yako. Kuna maisha ambayo ni yanavutia, attractive. At least kama una maisha yao, yani naweza nikasema kitu rahisi, weka lifestyle. Lifestyle yako ukiweka kwenye social media Kama ni nzuri inaweza kukupa kitu, kama ni mbaya pia inaweza kukupa kitu. TikTok wao wanapeleka viral kitu chochote ambacho wanaona kwao kimekaa vizuri.
Kwani ni wao ndo wanapeleka viral au ni watu kutazama ndo wanapeleka viral?
TikTok kwenda viral, wao pia wanapeleka video viral kutokana na ile time watch ambayo mtu, unajua kuna kitu kimoja ambacho watu hawajui. Ukiposti video unaimba, yani wewe kama so famous, hiyo video yako haiwezi kwenda sehemu yoyote. Yani ukiposti video unaimba nyimbo labda ya Marioo, kama wewe so famous TikTok au hauna followers kiasi fulani, jua kabisa hiyo video utaitazama wewe na wale watu ambao wamekufollow, ila haitaenda viral nje ya watu waliokufollow. Sawa? Hiyo inategemeana kwamba hauna nini, hauna followers. Sasa kuna hii mtu unaposti lifestyle, labda natoka unarekodi, labda nimevaa nguo fulani, ukaziweka nguo ambazo unataka kuzivaa, ukavaa, ukajirekodi the way umevaa, yani every step mtu atazingatia ile video yako. Na mtu TikTok, mtu akiwatch video yako ndani ya sekunde 10, wa kwanza huyo akaganda kwenye ile video ndani ya sekunde 10, akaja wa pili na watatu.